Haya maneno tunaelezwa na ulama kwamba kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa, kwamba fa inna bina minal haja ila ni'ami, kwamba sisi tuna haja kubwa ya neema za Mwenyezi Mungu, akthara, tuna haja kubwa zaidi mimma kulifna min shukuri ni'amihi, kuliko kiasi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametutaka tushukuru. Hii mimi na wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kiasi kidogo mno ambacho kwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu ukileta mizani zile shukrani zetu hazifai kabisa wala hazitoshi, lakini ndo katika mipangilio ya neema za Mwenyezi Mungu. Maanake angetaka kulinganisha neema zake na shukrani ambayo tunatakiwa kumpa sisi tungelishindwa, lakini kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ametupa hii shukrani yetu sisi tunasema tunamshukuru sana, ni ndogo mno ukilinganisha na neema Mwenyezi Mungu alizotupa. Kwa hivyo Sheikh anaendelea kutuambia fa inna nahnu addaina haqqan ni'ma, endapo sisi tutatimiza na kutekeleza ile neema fi taklifi, katika yale majukumu aliyotupa, basi tafadhal, Mwenyezi Mungu atatufadhilisha biisdai ni'mati min ghairi jihati taklif. Ndio hii neema ya pili sasa, atatufadhilisha kwa kutupa neema bila taklifu yoyote, kwa sababu neema ya kwanza uliopewa unatakiwa ufanye taklifu ili umshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ukimshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya huko kumshukuru, hii neema ya pili Mwenyezi Mungu anatoa ofa, maanake anatoa bure. Yaani wewe ni kukubali neema ya kwanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukifanya haya, kuna neema tayari nyingine ambayo mimi na wewe hatuelewi, tunaelezwa na ulama hapa wameigundua kwamba tunapata neema ya pili. Kwa hivyo kushukuru kwako, kwa hivyo kumbe msingi mkubwa wa neema ni kushukuru. Ukishukuru automatically unapata neema nyingine ya pili ndani. Kwa hivyo Sheikh anasema hapa tutapata neema bila kutoa jasho. Hii neema ya pili Mungu anatupa bila kutoa jasho, lakini masharti ya kwamba ushukuru ile neema, ujue ile neema ya kwanza, uikubali na uishukuru. Kwa hivyo hizi ndio katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Ndio Sheikh anasema ukishukuru, falazimati neematani, utakuwa umeshikamana na neema mbili, utakuwa umepata neema mbili. Sasa waman lazimatuhu neematani, yoyote ambaye amepata neema mbili, fakad utiya hadhu dunya wal akhirah, huyu atakuwa amepata fungu la dunia na fungu la akhera, atakuwa amekusanya duniani na akhera. Wa hadha, na hili huwa kwa mtu huyu saidun ala litlaq, mtu huyu ndiyo yule ambaye ana maisha bora, aliyebahatika kwa namna zote zile. Mtu huyu ndio atakuwa na maisha bora, ambaye amepata fungu la akhera na dunia, atakuwa na maisha bora. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, inaonyesha msingi mkubwa wa neema ambao uliopewa ukiigundua ushukuru, na ukishukuru ndo kama tulivyosema, ndani kwa ndani kunapatikana neema ingine. Na Sheikh anasema mtu huyu ndio atakuwa mtu mwenye maisha bora, amepata sehemu ya dunia na sehemu ya akhera. Kwa hivyo anaendelea kutuambia kwamba sasa kila kitu kina kinyume chake. Hii ni kwa upande wa kushukuru. Kinyume chake Sheikh anatutahadharisha, anasema kama hatutoshukuru sasa, wa in kaswarna, kama tutazembea na kutoshukuru, fi adai ma kulifna, kutekeleza yale ambayo tumepewa majukumu, min shukuri, katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi matokeo yake kaswara anna ma la taklifu fihi min ni'matihi, Mwenyezi Mungu basi na yeye ataondoa neema zake katika yale mambo ambayo alitupa neema za bure bure bila kuzizoea jasho. Mwenyezi Mungu ataondoa ile ya bure, ile ofa, Mwenyezi Mungu anasema ataiondoa. Sasa ndio Sheikh anatuambia akiondoa ile, fanafarati ni'matani, zitakuwa zimeondoka neema mbili. Wa man nafarat anhu ni'matani, na mtu yeyote ambaye atakuwa zimeondoka kwake neema mbili, fakad suliba hadhu dunya wal akhirah, mtu huyu kama tulivyosema mwanzo kule atakuwa amepata fungu hisa la dunia na akhera. Hapa vile vile fakad suliba hadhu dunya wal akhirah, atakuwa amepokonywa vile vile nafasi au fungu ya duniani na akhera. Kwa hivyo kila kitu kina kinyume, ndugu yangu Muislamu. Sasa kwa maelezo haya ndo shekhe anauliza mwisho, falam yakun lahu fil hayati hadhi, hatokuwa mtu huyu alopokonywa neema ya dunia na akhera. Falam yakun lahu fil hayati hadhu, hatokuwa katika maisha ya dunia na fungu, Wala fil mauti raha, wala katika mauti yake hatakuwa na raha. Wa hadha huwa shaqiyu bil istiqaq, na mtu huyu ndiyo mtu mbaya kabisa. Walaisa, na haitokei, yakhtaru shikwata ala saada, mtu akachagua maisha mabaya akaacha ala saadati, maisha mema. Mtu huyo ambaye ni dhulubi sahihi, mtu mwenye akili zilizo sahihi, wala akla salim, na akili salimika, hawezi kuchagua kwa maelezo haya akachagua upande ambao sio salama. Sasa basi, ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo katika maelezo haya unaweza ukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu atoe neema hii ya ndani? Lakini kabla ya kwenda huko, imepokewa hadithi. Kwanza aya ya Mwenyezi Mungu inasema, waqala ta'ala laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, hayakuwa matarajio yenu wala matarajio ya ahli alkitab, isipokuwa man ya'mal su'a yujza bihi, mtu yoyote kama atafanya ubaya basi atalipwa ubaya, kwa tulivyosema kwamba hatoshukuru neema zake. Akaiunganisha na aya hii, lakini akaunganisha na hadithi inayosema warawa anil Ahmash, imepokewa hadithi na kutoka kwa Amash, naye amepokea kutoka kwa Muslim. Hadithi hii qala Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakari khalifa wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, baada ya kusikia aya hii akamwambia, ya Rasulullah, ma ashadda hadhihi alaya, ni ukubwa ulioje wa yaliyoelezwa katika aya hii ya Rasulullah. Yapi hayo? Akasema, waman ya'malu su'a yujza bihi, mtu yoyote atakayefanya ubaya atalipwa kwa ubaya wake. Abubakar akamuuliza aya hii, basi fakala, Mtume akamjibu Abubakar kwa kumwambia, ya Aba Bakar, innal musibata fi dunya jazau, hakika majanga na misiba yote inayopatikana kwa watu duniani, basi hiyo ndiyo malipo ya huyo mtu mwenyewe. Ile misiba na majanga tunayopata watu fulani wakipata, basi hayo ndiyo malipo yao kutokana na utendaji wao katika dunia hii. Ndugu yangu Muislamu, hotuba yetu haitakuwa ndefu. Hii unganisha na hotuba yetu iliyopita kuhusu neema za Mwenyezi Mungu za mwanzo Ijumaa iliyopita, na hizi ambazo mtu akifanya vizuri mambo anayoyapata na akifanya vibaya jambo analolipata. Lakini unaweza ukaona ajabu, mbona kuna baadhi ya watu wana neema lakini hawapati matatizo? Haya yameshajibiwa na maneno ya ulama na hadithi ya Mtume. Ulama wanasema walaisa, kamwe na haiwezekani, wa innala ahlul maasi, ijapo wale watu wa maasi watakuwa ladhata min alaish, watakuwa katika starehe ya maisha, wa adraku umniyatan min ad-dunya, na wakapata matarajio yao kama kawaida katika dunia, unaona wanafanikiwa wanapata. Anasema kanat alaihim ni'mata, si neema hiyo, bal isipokuwa kad yakunu dhalika istirajan wa nikmatan. Hii inaweza ikawa ni istidraji. Istidraji ni kuvutwa na Mwenyezi Mungu taratibu, au nikmatan, na inaweza ikawa ni matatizo na adhabu. Lakini si hivyo. Kwa kuongezea na kumalizia hadithi ya mwisho, warawa Ibn Laiha an Ukbat Muslim an Ukbat Ibn Amir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha ra'aita Allaha ta'ala yu'ti al-ibada, ukimwona Mwenyezi Mungu anawapa waja ma yashauna, yale wanayoyataka, kila wanayotaka Mwenyezi Mungu anawaruzuku, lakini ala maasim, japokuwa wako katika maasi wanamwasi Mwenyezi Mungu, lakini unaona mbona Mwenyezi Mungu anawapa hawa? Basi Sheikh anatuambia fa innama, hakika si vingine, dhalika istidraju lahum, hiyo huko ni kuvutwa taratibu na Mwenyezi Mungu. Thumma tala, kisha akasoma aya inayojibu hadithi hii kwamba falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale walioonywa nayo hao watu kwenye maasi, waliposahau na yale walioonywa nayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango ya kila kitu, hatta idha farihu, mpaka pale walipofurahi, bima utu, kwa yale tuliowapa, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisuna. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema hivyo kwamba usione Mwenyezi Mungu anawapa yale unayoyataka watu kwenye maasi ukaona kwamba mbona wamefanikiwa. Anasema hii ni istidraji, Mwenyezi Mungu anawavuta, baadaye fa akhadhnahum, atakuja kuwapatiliza kwa adhabu ya ghafla, tahamaki wao hawana walijualo.
Mambo yameshawaharibikia, kwa hivyo hasara inakuwa ni juu yao. Ndugu yangu Muislamu, hizo ndo kwa kifupi ukitekeleza neema na ukikosa kutekeleza neema. Ayuha al-ikhwatu almuslimun, tawajjahu jami'an ila Allahi biqulubikum wa tubu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul khalqi ajma'in, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa arda Allahumma an khulafa'ir rashidin khisisan minhu dhil asli al-ariq Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aidi akhyarina wa la taj'al bi aidi ashrarina. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma arhamna bi tarki al-ma'asi abadan ma abqaitana warhamna an natakallafa ma la ya'nina warzuqna husna an-nadhari fima yurdika anna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaimi maghfiratika wassalamati min kulli ithmi wal ghanimati min kulli birri wa nas'aluka al-fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma ja'alna jam'an hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'nan shaqiyan wala matrudan wala mahruman birahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Warhamna آبائنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.